Basi tuchukue dogo. Mambo
Poa, shikamoo.
maraba. Uko mama yako uko wapi?
Mama ametoka.
Huduma? Anafanya nani huduma?
Mimi hapa.
Ah.
Ah.
Kanajua mahesabu kweli.
Wacha.
Ah, okay. Aha.
Sasa kuna tambi.
Tambi zile pale za pakti 2000 mbili.
Sio mchele, sio mchele.
Dogo, tambi
Tambi zile za 1000 ni shilingi ngapi zipo? Zile 1000 moja tambi, sio mchele.
zile pale. Zile pale za 1000 moja.
Ah, za pakti kumbe 1000.
Zipo.
Kaa za pakti 1000 zile pale.
Naomba 9.
Tuachie tisa dogo, tuachie nani?
Hela je?
Leta tambi dogo. Hapa tunaziuza, faida tunagawa pasu kwa pasu.
Alafu sisi zinauzwa 2000 mbili watu faster tukapate faida. Angoja. Okay.
9
Eh.
Sasa ziko tisa kweli?
eh?
Ziko tisa? Ah, amekaachia.
Naomba change.
Hata mimi mwenyewe dogo nilikuwa naachiwaga duka zamani.
Chanji hamna.
Hauna change? Hebu hata mimi niombe hapo chapu kama boda boda hapo.
Hebu omba chenchi basi uwahi sasa.
Chap. Namwacha huyu kama nani?
Hebu nenda kaombe chenchi haraka basi hapo. Faster. Wewe unikute hapa hapa. Dogo vipi? Unasoma?
Ndiyo, mimi nasoma.
Soma. Soma sana baadaye uje uwe kama mimi, sawa? Ah, umenikumbusha mbali mdogo wangu. Mimi Mkuranga nilikuwa naachiwa shamba, nalinda ndege na hawaibi mazao. Ah, safi sana mdogo wangu. Good, good, good. Kama kweli umesoma, nikuulize swali. Tanzania kipindi napata uhuru, Zanzibar ilikuwa wapi? Hujui. Wewe, labda nimekupa swali gumu ambayo imekuzidi uwezo wako. Ushawahi kusikia yule anasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu?
Ndiyo.
Mkuu mwenyewe unamjua?
Ah ah.
Mpaka tujiseme. Hebu undalo vipi tena na yeye naye bwana? Ah, nimepata wazo. Hebu mdogo nenda kamtafute au mimi nibaki na kuangalizia duka.
Mama kaniambia nisitoke dukani.
Na usitoke kweli. Kwa sababu ukitoka kuna watu wanaweza katoka kimaisha. Ngoja. Nisubiri, ngoja nimuone. Kwa sababu sio mwizi bwana. Angekuwa mwizi se. Ngoja. Nisubiri, ngoja. Ngoja nimwangalie.
Vimbwanga akili kutoana, oh, sina wajua Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro, so wageni jijini Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro.
Ndaro, Ndaro. Haya bwana.
Steve, acha ujinga wasi.
Kapita hapa hapa.
Nani?
Analitania.
Ndakuzibua kwenye hiyo mbomo.
Oh, Steve na Ndaro.
Eti we kaishika tambi. Kashika tambi. Eti huyo kaiminya tambi. Ah, iminya tambi. Eti we kaichumutambi. Eti mutambi. Eti kaicheza tambi. Cheza na tambi. Huyo cheza na tambi. Oya, eti hizi ni tambi. Ukitia nanasi.
Zinakuwa tambi.
Wewe tia nanasi.
Kanyika tambi.
Eti kaiminya tambi.
Kaida na tambi. Huyo. Kaida na tambi. Tena na shoki na tambi. Huyo. Mambo dada. Mambo.
Poa.
Wema.
Kwema.
Pole kwanza kwa kutembea kwa mguu.
Vitu vya kawaida hapa, niko mtaani tu. Hata nakwenda sio mbali.
Usiniambie hauli tambi.
Usiogope bwana.
Tambi hazileti kitambi bwana. Ila ona kulaga tambi, mbona kakitambi? Hamna bwana.
Imagine huo uzuri wote na hapo hujara tambi.
Bwana, hem niambieni mimi nina haraka zangu.
Si ni wacheshi bwana, si ni wacheshi, hatumaanishi kitambi una. Sasa sisi ni wazabuni. Unajua maana wazabuni? Ni wazabuni ambao kazi yetu kubwa sisi ni kusambaza bidhaa majumbani, madukani, maofisini na hata kwa mtu mmoja mmoja. Hapa mkononi tumeshikia moja, sio bidhaa, moja ya bidhaa zetu. Sio unanielewa? Ambazo ni tambi, tunauza kwa bei ya hasara kwa sababu ni msimu wa sikukuu. Tunauza bei ya hasara. Hii pakti moja madukani wanauza shilingi 2000. Ukienda kwenye maduka mengine mengine wanauza 1800, wengine 1600. Sasa sisi leo tunaileta kwako kwa 1500 tu.
Woo!
Acha ufaidike wewe tu ya hasara sisi.
Kaijinga tambi.
Tazama tambi, kaiminya tambi.
Sawa sawa dada, sikuchelewesha. Unachukua ngapi tukuuzie?
Mnaonekana wenyewe mnafurahi mnavyofanya biashara yenu. Yaani mmechangamka vipi?
Si wacheshi.
Dada, tunaomba tukuuzie tambi. Unachukua ngapi?
Kikweli natamani sana kuwaungisha kaka zangu. Maanake kwanza mmenifurahisha, mna vibe wenyewe mnavyofanya biashara yenu. Alafu kingine kwenye haya maisha sasa hivi ni vijana wachache sana wenye umri wenu wanakubali kujishughulisha na biashara ndogo ndogo kama hizi. Lakini kwa leo hapana, labda siku nyingine tuombe uzima.
We dada, unavyotusifia afu ununui, unahisi tunajisikiaje sisi?
Jamani, kwani nimesema kwa ubaya kakaangu? Nimesema siku nyingine, na kwenye biashara kuna kukubaliwa na kukataliwa. Na mimi sijakataa, nimesema tu siku nyingine, sio kwamba nimekataa. Leo siko vizuri.
Hivi dada samani. Unajua ndio maana mnakabwaga. Ndio maana mnakabwaga mabarabarani. Yaani toka umetusimamisha muda wote hapa. Toka mwanzo ungesema hutaki. Tunakaa tunajichetua hapa, tunajimbisha imbisha, watu angalia tu. Ina maana unatuenjoy sisi.
Wewe huwezi kuchukua tambi ukaenda kuweka kwenye jokofu nani uka nani? Unacheka nini? Sasa unamcheka nani?
Jokofu weke tambi. Jokofu sitakuwekea juisi.
Zinawekwa kwenye nini?
Naweka juisi maji tu. Si zinapikwa tu. Ah, hizi hata usipoweka kwenye jokofu haziharibiki.
Ah, umepatia.
Dada sikia, nunua basi, acha ujinga na wewe nitakuzibua. Mimi vitoki nimeenda kupeleka mikono sasa hivi nunua basi nakutania mimi mchecha.
Yaani wenyewe mmeanza vizuri, mnataka kumaliza vibaya. Mbona hamna hata customer care? Au huyo bosi wenu hawafundishi customer care nyinyi? Alafu basi wewe ndo nilikuona mstaarabu, huyu nikamwona mcharuko. Kumbe afadhali tena ya huyu.
Aya basi, mimi uliona mstaarabu niungishe 4 tumkomoe huyu mcharuko. Dada, utazikumbuka hizi tambi hizi. Unakataa vitu vya bei rahisi. Njaa ikishakupiga huko utazikumbuka. Why you do not customer care good? You don't understand tu vya bure.
Ilikuwaje ukawapa? Na we unampaje mteja hela akakutafutia chenji na unampa kabisa bidhaa aende? Sasa rafiki yangu, utakuja kuwa mjanja lini? Aya, hela washaondoka nayo, utafanya nini? Bidhaa ameondoka nayo na hela washaondoka nayo sasa. Yaani mpaka sasa unashindwa cha kufanya. Kidogo hata bidhaa wangeiacha, ungesema afadhali hela hata ameondoka nayo, mimi sina hasara. Hasa kila kitu ameondoka nacho. Hasara yote kwenu.
Amjambo.
Hatujambo, shikamoo sele.
Baba. Ah, na wewe vipi? Mbona umepoza hivi? Una nini? Sema kama unasikia njaa mwanangu, ni njaa?
Hapana.
Vipi umeuza?
Ndio.
Umeuza nini?
Tambi.
Pakiti ngapi?
9.
Eh? Yaani hapo tu ndo napokupendeaga mwanangu. Mtoto una kismart wewe, nikikuachaga hapa dukani najionaga kama kesho tu natajirika. Yaani unaga shombovu kikaa dukani mwanangu. Hebu kwanza nichukuage hela niende.
Unamsifia usilolijua.
Wesele. Mbona uko kwenye draw kuna vichenchi chenchi vile nilivyokuachia wakati naondoka? Hamna hela nyingine yoyote. Hela ya tambi kwako.
Mwanao kapigwa. Wamekuja wenye akili, wakamzidi akili, wameondoka na hela, wameondoka na bidhaa. Tena hapo ushukuru.
Nishukuru kitu gani sasa?
Si ushukuru amekuachia mwanao? Wangeondoka naye huyo.
Wewe. Anachosema mwenzio kiko sawa?
Umetapeliwa?
Walikuja kaka wawili wakawa wanataka tambi. Sasa nikawapa, afu akanipa hela kubwa chenji, sasa nikawa sina.
Hivi mwanangu una akili kweli wewe? Hichi kichwa chako hichi kina akili waga kweli? Huu ubongo wako una akili? Eh? Wewe mbona nakuonaga mwanangu una akili afu kumbe kichwani zero, empty, hamna kitu kabisa. Hivi kweli wewe unawezaje kumwachia mteja hela akakutafutie change? Hmm? Ulishindwa kwenda wewe mwenyewe kutafuta change?
Nilikuwa sina kumwacha dukani.
Ulishindwa kufunga duka?
Mimi aliniambia lakini nisitoke dukani.
Wewe. Yaani mimi naongea na wewe unaongea. Sele nitakupasua wewe. Wewe usiniletee adabu ya ovyo wewe. Nitakuja nikuumize. Mimi naongea na wewe unaongea, maana yake nini sasa? Hawa watu ukiwaona unawakumbuka? Wakoje? Na wako wangapi kwanza?
Wamevaa masweta ya kijivu. Mmoja kavaa kama barakashia hivi ya shee. Alafu wote wamevaa suruali ndefu.
Ngoja kwanza. Mmoja amevaa nini?
Ile kofia ya shee ile kama barakashia.
Dada sikia, nunua basi acha ujinga na wewe nitakuzibua. Mimi vitoki nimeenda kupeleka mikono sasa hivi nunua basi nakutania mimi mchecha.
Yaani wenyewe mmeanza vizuri, mnataka kumaliza vibaya. Mbona hamna hata customer care? Au huyo bosi wenu hawafundishi customer care nyinyi? Alafu basi wewe ndio nilikuona mstaarabu huyu nikamwona mcharuko. Kumbe afadhali tena ya huyu.
Haya basi, mimi uliona mstaarabu niungishe 4 tumkomoe huyu mcharuko. Dada, utazikumbuka hizi tambi hizi. Unakataa vitu vya bei rahisi. Njaa ikishakupiga huko utazikumbuka.
Kweli nimezikumbuka.
Simnawajua jamaa wawili wakikutana wanatoana akili. Simnawajua jamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajiona mjanja sana, mwingine anajiona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana vimbwanga akili
Dada, habari?
Karibuni.
kutoana.
Asante.
Samahani, ngoja nisalimie. Hujambo?
Sijambo.
Asante.
Sawa, mimi naitwa Steven Moses. Nilikuwa naomba kwa ombi.
Mzaliwa wapi mbona usemi?
Ni mzaliwa wa Katavi. Ya.
Okay.
Wa Katavi. Sisi tunafanya biashara lakini kwa
Na mimi naitwa Ndaro. Ngoja mimi nijitambulishe basi. Na mimi naitwa Ndaro. Nipo Dar es Salaam takriban miaka 2.
yaani dada yangu unavyomuona huyu hapa alipo na watoto. Na hivi karibuni anatakiwa kalipe hela shuleni, anadaiwa ada huyu ya watoto. Mimi nadaiwa hela ya sungusungu, yeye hela ya taka. Yani hapa tulipo hatujataka kuwa wezi.
Bado michango ya harusi watu wanaoa.
Acha basi. Yani hivyo vitu vyote Ndaro mimi nikumbusha, yani acha.
Lambi lambi jirani ile tani.
Tulikuwa tunaomba hizi tambi sisi tunauza kwa bei ya punguzo. Tunaomba uchukue japo hata 7.
Mbona saba nyingi hivyo?
Hata si unachukua hoja kusupport, sasa sio kwa ajili ya kula tu. Hata kusupport. Angalia si vijana wadogo hivi. Tukawe wezi. Sio kwamba hatuwezi kuiba. Kuiba tunaweza. Tena mbaya zaidi tunajua mpaka sehemu ambazo wanalazaga vitu nje.
Lakini tunaamua tu kuvipita.
Tunapitaga pale nyumba, unakumbuka pale nje.
Ujue
Mafeni kibao na pale nje tunayaangalia tu.
tunaamua hii mikono tumepewa tufanyie kazi, sio kuiba mali za watu.
Yaani sisi hapa mimi na mwanangu hapa tulivyokaa ni kwamba wizi ndio option ya mwisho, tukifeli kabisa ndo tutajitupa huko. Lakini kwa sasa yani na Mungu atuepushe tu, hatutaki kabisa hivyo.
Labda, lakini hatutaki.
Kwa tusaidie, chukua hata wewe uchukua
Wewe
Sasa hapa mimi nikopo na chuma chuma zangu tembele. Hapa kwa msaada. Kwanza tambi shilingi ngapi?
1000 moja.
2000.
Sasa mbona kama sielewi tambi shilingi ngapi?
Bei ya jumla ndio shilingi 2000. Hizi tumepanga tunauza shilingi. Hebu dada una shilingi ngapi wewe?
Faini hiyo 1000 moja.
1100.
Lakini 1000 moja.
1100. 1000 dada ina hailipi mzigo la.
Sasa jamani, hapa tu ni kama msaada nataka niwafanyie. Alafu tena matambi yote nayapeleka wapi? Haya, fanyeni hivi, si bukubuku.
Na 100.
Naombeni tatu. Haya.
Hela nipe mimi dada.
Haya, kwa ile.
Asante sawa. Shukrani. Haya, funika meno, funika, funika. Muda tunacheka cheka tu.
Funika meno. Mnacheka cheka nini? Ngoja niwape ujumbe. Hivi unajua ukitumia Bet Winner ni rahisi sana ile application kujisajili, ni rahisi sana kuweka pesa, ni rahisi sana kuwithdraw pesa yako kila, na ni game zake ni rahisi sana kuzicheza. Nachokushauri, nenda kwenye description yangu pale hivi, ka click ile link itakupeleka moja kwa moja kujiunga. Ukienda kujiunga kwenye sehemu ya promo code andika Ndaro TZ, unapewa kipaumbele kwenye kupewa bonus wakati wa kujiunga. Unapewa bonus kirahisi endapo utatumia description na ukaandika promo code ya Ndaro TZ. Eh bana, nani mkapiga vibunda lakini mkila mnikumbuke.
Umguu shogangu wa kwako.
Kuna shida?
Yaani huu mguu ninavyokuambia nilikuwa nakuja kwako na masaibu yalionikuta huko sio madogo.
Ehe, haya niambie.
Yule mwanangu si unajuaga na sometimes nikitoka na mwachaga dukani na hajai kunitia hasara. Hii ya leo kali kanitia hasara kubwa kuliko za siku zote.
Kafanyaje?
Katapeliwa.
Katapeliwa.
Ametapeliwa dada. Na bora basi angekuwa ametapeliwa labda 500, 1000, yani kitu cha 500, 1000 tungesema labda hasara, kitu cha kawaida kwenye biashara. Katapeliwa tambi pakti 9 dada. Ehe. Ananiambia sijui mama, sijui kuna wakaka walikuja hapa, wakaniambia sijui hawana chenchi, wanaenda kutafuta chenchi, kawapa tambi na hela hawajatoa, wameondoka nao, wamesema wanaenda kutafuta chenchi. Ndo hawajarudi. Manyoya yaani mpaka hivi tunavyoongea. Hivi ninavyoongea na shoga yangu hapa nimechanganyikiwa, sina mbili wala tatu. Nikasema ngoja niende kwa ndugu wangu labda atanishauri cha kufanya. Na kwa jinsi mwanangu alivyonielekeza, maana mimi nimemuuliza ukiwaona kwa sura utawajua, labda pengine tunaweza tukakutana nao, sijui. Akaniambia anawajua vizuri sana. Kumuuliza wakoje? Akaniambia wako wawili, sio wote wamevaa makoti, alafu mmoja akavaa kama kibarakashe, alafu mwingine ana kama virastarasta. Mmoja mweusi kuliko mwenzake.
Mbona kama ambao unaongelea umetoka sasa hivi nyumbani kwangu. Muda si mrefu, yaani unaingia na ndo wanatoka. Wameshika tambi mkononi, nimeuza tambi tatu. Kila tambi moja buku.
Na tambi wamekuuzia.
Uza tambi tu haya. Inawezekana ni hao hao wanaoongelea.
Na wako hivyo hivyo, wamevaa hivyo hivyo ninavyo.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo mimi ninavyoingia na wao ndo wanatoka. Hata mbali hawajafika.
Dada tuawai sasa hivi.
Twende.
Vipi mnanikumbuka?
Sura sio ngeni brother.
Yaani nawauliza mimi mnamjibu huyu. Mimi hapa mnanikumbuka?
Si ndio tunakwambia sasa, mtu unalazimisha mtu kama hakukumbuki, ndio tunakwambia sura yako sio ngeni. Jamani, utakujibu we mtoto wakati uko na mtu mzima.
Kwa hiyo chanji hamjapata bado.
Change ya.
Na tambi ziko wapi?
We dogo we. Bwana, usitaki kufananisha, unafananisha watu, unahisi unaona kila mtu ni mwizi wa tambi. Unaona kila mtu hapa ni mjinga, si ndio? Hapa
Hivi nani aliyekuambia mimi natafuta mwizi wa tambi?
Ametolea mfano.
Ndaro hapa pa baba, mimi ngoja niondoke.
Anko. Hebu ngoja ongea nao wewe, labda atanyosha maelezo.
Tunyoshe maelezo nini dogo?
Steve. Wewe njoo shika vyombo vyako.
Ngoja kwanza, usimwambie wewe tulia hapo hapo na wewe. Nisikilizeni sasa niwaambie.
Bwana mpelekee vyombo.
Utapeleka wapi hivyo vyombo? Nisikilize mimi nachoongea, kama mimi naongea nini?
Huoni pana dalili ya ugomvi tukivunja vyombo vya watu?
Dalili ya ugomvi hapa hakuna. Hapa kuna amani ya kutosha. Wanye madogo. Kwa nyinyi kazi yenu ni moja tu, mnapita katika maduka ya watu, mnatapeli watu, mkifika hapa mnanunua misosi namna gani mnaruka nayo, au sio? Huyu ni mjinga, ni mzembe, hawajui kabisa nyinyi, na hapa mnamkataa. Haina shida. Shingapi anawadai?
Ana nani? Yaani kumdai.
Huyu shingapi anawadai? Huyu shingapi anawadai nyinyi?
Eti we mtoto unamdai nani shingapi?
Nyie hapo mmekuja mmechukua tambi 9. Tambi za 2000 mbili mmeniambia 1000.
Mtoto ana akili. Tambi 9, mtu mweza tambi 3.
Ilikuwa wapi?
Okay.
Naona kama mnatuweza, au sio?
Unajua blaza ilikuwaje? Huu dogo atakuwa katufananisha. Kwa sababu yani hawezi kuja hivi na tumegundua dogo, sawa, sio kosa lako, duniani wawili wawili. Usijali, sawa?
Na anaposema wawili, yani sio kwamba wawili mimi na huyu. Yaani watu wanafanana fanana.
Mdogo, sio kila mtu anamfananisha ni mwizi wa tambi. Yaani ukamuona kama yeye ndo ana.
Sasa sikia. Wewe utatupa tambi zetu na utatugea hela yetu. Kwa ufupi tu.
Umesikia? We babu, sihangaike. Tusikusumbue wewe mtu mzima kuongea wakati mtoto yupo. Tumpe nafasi mtoto. Mtoto ni malaika. Hata mahakamani hawezi kuanza kuongea mtu mzima mbele ya mtoto. Eti baba, naomba nikupe nafasi. Nani ulimuona kachukua? Nakupa nafasi bila upendeleo wala kuangalia mtu. Sema, nakupa nafasi ya mwisho. Ni nani mwizi wako?
Wewe hapo. Wewe umeondoka na tambi pale dukani.
Na huyu kaondoka na nini?
Huyu hajatoa hela.
Wape hela yao.
Uko ndaishi ngapi?
10,000.
Wape hela yao, wape 10,000.
Wewe
Ngoja ngoja kwanza. Sina mimi na hela kubwa hapa, anadai 10,000. Ngoja nikaombe change nimpe 10,000 yake. Mimi na 20,000, anadai 10,000, ngoja nikaombe change.
Mpe 10,000.
Unaenda kuomba change au sio?
Hii ni 20,000 kwa si ni 20,000 anadaiwa, inabidi nimpe 10,000.
Anadaiwa, nende naye.
Ngoja nikaombe change nipate.
Tugee, tutaenda kuomba sisi change. Tugee hela. Wewe tugee hizi hela utaenda.
Shika hela yako. Sasa ndio chukue. Okay sawa, it's okay, it's okay, it's okay brother. Wape tambi zao. Mimi sishalipa 10,000 yangu. Wape tambi zao.
Wewe tugee tambi zetu.
Yaani sasa anaondoka. Ndaro. Unaondoka unaenda wapi sasa? Yule mshika. Yule
Wewe tugee tambi zetu. Wewe tugee tambi zetu. Hela sikashatoa.
ndo kauza sasa.
Sisi hatumdai, tugee wewe tambi zetu.
Umesikia?
Wewe utatoa tambi zetu. Ule ameshatoa hela amesema.
Samahani, samahani. Ndio nimeacha juisi yangu hivi. Hivi sorry. Hivi zile tambi zote 9 uliziuza au kuna iliyobaki hata moja?
Mbwa anaondoka Ndaro bwana. Anamzicha huyu vipi huyu?
Ah, tugee tambi zetu.
Unaona anavyonichonganisha wewe mna.
Utatupa tambi zetu utupi? Sele, nisubiri hapo, huyu atatoa tambi zetu.
Sasa unataka kufanyeje?
Ah, wewe.
Yesu napigwa na wakati naumwa.